Leo asubuhi wameamkia shughuli ya ubomoaji wa nyumba za kibiashara zilizojengwa karibu na reli. Tukio hilo la mapema leo limeacha maelfu ya wafanyabiashara bila mahali pa kuchumia riziki, huku bidhaa za thamani zikiharibiwa katika ubomoaji huo. Hata hivyo, kuna wale walioweza kuokoa bidhaa zao kabla ya ubomoaji kuanza.
Takriban nyumba 4,000 zilizokuwa zimejengwa karibu na barabara au mito zilikuwa zimetiwa alama ya kubomolewa nchini mwaka huu. Kufikia sasa, 1,000 pekee ndizo zimeweza kubomolewa katika harakati hiyo. Wafanyibiashara ambao wamehudumu katika soko hilo kwa miongo kadhaa wanadai kwamba ilani ambayo walikuwa wamepewa mwezi mmoja uliopita haikutosha kujipanga ili kuhamia eneo mbadala. Geoffrey Kambi, mmoja wa waathiriwa, anasikitika kuona kwamba eneo lililokuwa kitega uchumi chake cha kila siku hakuna tumaini tena. Ikambi anasema biashara yake ililenga wanafunzi ambao walikuwa wateja wake.
Most of the traders here walikuwa overdrained because hatukuwa na job. Students walikuwa on and off. For the last 2 years, strikes zimekuwa zikifuatana. So hatujakuwa tukifanya kazi, unaona? So vile hatujakuwa tukifanya kazi, si ilitu affect. Hatukuwa na kitu yote tumeweka. Tena saa hii prime time ambao tunapatanga pesa between September to December, alafu January to April, tumekuwa affected tena, tumekuwa demolished. Sasa tunashindwa, is this the government that we elected?
Alice Ndichu, bibi mwenye umri wa makamu, alikuja eneo hili mwaka 1970. Amelelea wanawe hapa, wajukuu na hata vitukuu. Anaonekana mwenye hamaki baada ya jengo lake alilokuwa amekodisha kubomolewa, huku akisema alikuwa moja ya majengo yaliyofaa kubomolewa.
Nikauliza, na nimetumana itolewa ya mabati. Ni kwa nini wameingia Kamiti Farmers? Wanabomoa zote za Kamiti Farmers? Nikaambiwa hapana, tunabomoa ile iko ya reli. Nikauliza, mimi si kujenga reli, nilijenga Kamiti Farmers. Mahali nilipewa ballot ya kusema hiyo plot ni yangu. Mimi nasikia vibaya ikiwa ni anatumia ukweli, nikiona nyumba zingine ile iko kwa reli inabaki na yangu ile iko Kamiti Farmers inabomolewa. Ni madhara gani hiyo ananifanya? Ni shida gani? Mimi ni mjane, sina mama, sina bwana na niko na watoto 10.
Wafanyibiashara hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutenga eneo maalum la kumsaidia Mkenya wa kiwango cha chini kujimudu kimaisha kwa njia ya kibiashara. Njame Kiboi, KUTV.